Lakini ni mpya kwa maana kwamba imeanzishwa mwaka 2018 kwa lengo mahususi la uendeshaji wa kesi za madai na usuluhishi. Na katika taasisi yetu kuna idara kuu tatu ambazo ndio tunasema ni idara kuu za msingi katika ofisi yetu, ambazo ni idara ya kwanza ni case management and quality assurance, lakini idara ya pili ni kesi ya madai, amini idara ya madai inayoshughulikia kesi zote za madai ndani na nje ya nchi, na idara ya tatu ni idara ya usuluhishi ambayo inashughulika na zinazotegemezi, kwa maana ya kwamba hamna shughuli nyingine zinaweza zikafanyika za kwenda mahakamani kama idara hizo hazitakuwepo. Kwa hiyo kwenye taasisi yetu mafanikio makubwa tuliyoyapata ndani ya miaka 4 toka kuanzishwa ni kwamba kesi zote za usuluhishi sasa hivi za ndani na nje ya nchi zinaendeshwa na ofisi yetu. Kwa hiyo kubwa tulilofanya ni kwamba gharama kubwa za uendeshaji wa kesi hizo zimepungua sana. Mwanzoni zilikuwa zinakwenda kwa mawakili binafsi ambao tulikuwa tunalipa pesa nyingi sana. Lakini unakuwa ni bora zaidi kwa sababu tunaweza kufanya monitoring na kufanya intervention wakati wowote. Lakini kabla ya hapo ni kwamba kesi zilikuwa zinasimamiwa na taasisi husika na kesi nyingi zilikuwa zinaendeshwa na mawakili binafsi. Kwa hiyo baada ya kuja kwa ofisi yetu ni kwamba kesi zote sasa zinaendeshwa na mawakili wa serikali. Lakini si hivyo tu, tumeweza sasa kutoa miongozo tunaita practice directives ambazo sasa wakili mkuu wa serikali ana mamlaka ya kutoa, kuna kitu tunaita instrument au nguvu kwa mawakili wengine kuendesha, lakini kwa kutegemea ule mwongozo tuliokuwa tumeutoa. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba sio mimi au wakili mwingine yoyote atakayepewa, basi uendeshaji wake wa kesi utategemeana na mwongozo tuliouweka katika uendeshaji wa kesi. Kwa hiyo utaona kwamba mabadiliko na mafanikio makubwa sasa yanayoendelea katika taasisi yetu ni kusimamia kwa ufasaha kesi zote za serikali, hata kama sio wakili anayetoka katika ofisi ya wakili mkuu wa serikali atakapokuwa anaendesha, basi msimamo na utaratibu utafuatwa kulingana na taratibu tulizoziweka katika miongozo tuliyoiweka.
Poa. Mi ndo nachukua hivyo, muda si mrefu utaikuta hewani.
Kwa hiyo utaona kabisa.